I wish to cordially present to you an official invitation for the Turkey's business people or business community to attend the Dar es Salaam Trade Fair, which is going to be at the end of June to the last first week of July. So you are all welcome.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni champion katika ukuaji wa maendeleo ya taifa letu, kwani ameweka mazingira rafiki ya uwekezaji kwa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, na ndiyo maana tunasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kila ifikapo Julai kila mwaka, Tanzania huandaa maonesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, na kwa mwaka huu yanatarajiwa kuanza Juni 28 mwaka huu 2024. Sasa mtazamaji, ni kukaribishe kwenye kipindi hiki ambacho kitakuonesha maandalizi ya kuelekea maonesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba. Ni maonesho ya 48 ambayo yatafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu tuweze kufahamu maandalizi haya mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam, mtazamaji, tunaanza sasa rasmi kipindi chetu ambacho kinaangazia kuhusu maandalizi kuelekea maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Tumefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bi Latifa Hamisi ambaye amezungumzia kuhusu namna tulivyojiandaa kuelekea kuanza kwa maonesho haya na kuwapokea wageni.
Ndugu wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara nyote, tunawakaribisha rasmi. Msimu wa maonyesho ya Sabasaba umekaribia. Tunawakaribisha wote. Dirisha la usajili tayari liko wazi. Maonyesho haya ni muhimu. Kama mnavyofahamu, kila maonyesho yana upekee wake. Karibu uje ujiandikishe kushiriki maonyesho haya, usikose fursa, kwa kuwa maonyesho ya mara hii ni maonyesho ya kipekee. Tukutane Sabasaba kuanzia Juni tarehe 28 hadi Julai tarehe 13.
Kumbuka tunaangazia kuhusu maandalizi ya maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Haya ni maonesho ya 48. Tumefanikiwa kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa idara ya ukuzaji biashara TanTrade, huyu anafahamika kwa jina la Tito Josea Nombo, ambaye amezungumzia kuhusu maonesho ya mwaka huu namna yatakavyokuwa.
Maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba yanatarajiwa kuanza tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2024. Maonesho haya ya mwaka huu yanatarajiwa kuwa makubwa na yakihudhuriwa na idadi kubwa ya washiriki pamoja na watembeleaji. Mikakati mbalimbali imefanyika ili kuhakikisha kwamba maonesho haya yanashirikisha nchi mbalimbali kutoka nje. Zaidi ya nchi 25 tunatarajia zitashiriki, lakini pia tunatarajia kupata washiriki kutoka katika mikoa mbalimbali na halmashauri mbalimbali ndani ya Tanzania. Na vile vile tuna taasisi za umma na sekta binafsi ambazo zitashiriki katika maonesho haya.
Waswahili husema biashara ni asubuhi. Kwa nini tunakuhimiza kujipatia kizimba mapema ndani ya viwanja hivi vya maonesho? Tito anaendelea.
Kwa ujumla maandalizi ya maonesho haya yameanza mara baada ya maonesho ya 47 kumalizika, na zoezi la upangishaji limeanza rasmi mwezi Januari mwaka 2024. Na hivi sasa ninavyozungumza watu wengi wameendelea kuomba nafasi kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao pamoja na huduma mbalimbali wanazotoa, na hivyo natoa wito kwa taasisi mbalimbali za sekta binafsi na umma kuwahi ili waweze kupata nafasi, kwa sababu kipaumbele chetu sisi ni mtu wa kwanza kuomba nafasi ndio anayepewa kwanza, na unakuwa na nafasi nzuri ya kuchagua eneo unalolihitaji. Hivyo ni muhimu sana kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuja wanawahi mapema kuja kuchukua nafasi ili kwa ajili ya kushiriki maonesho haya.
Mtazamaji, bado tunaendelea kukusisitiza kuhakikisha unapata mapema kizimba chako kwa ajili ya kushiriki maonesho ya biashara kimataifa maarufu kama Sabasaba. Kumbuka haya ni maonesho ya 48. Sasa yawezekana umekaa hapo alafu unajiuliza, je, ni vipi nitapata kizimba? Lakini mimi kama mfanyabiashara mdogo, je, nitafanikiwa? Baraka Peter ni afisa biashara kutoka hapa TanTrade, anaeleza.
Maonesho haya tumeendelea kuboresha miundombinu ndani ya uwanja wa maonesho, lakini pia muonekano wa mabanda yenyewe. Kwa safari hii mabanda yetu yamezidi kuwa ya kimataifa na tumeweka utaratibu mzuri ambao kwa sasa hivi ni tofauti na miaka iliyopita nyuma. Kama tunakumbuka miaka ya nyuma, muda mwingine ukija ndani ya Sabasaba utakuta kuna vibanda, lakini kwa mwaka huu kwa sababu haya maonesho ni ya kimataifa na kiukweli yanakaguliwa na shirikisho la maonesho duniani, tumeboresha na kuhakikisha kwamba mabanda ambayo yanakuwepo yanaendana na hadhi ya maonesho ya kimataifa duniani. Kwa mwaka huu kwanza niseme kwamba tushafungua dirisha la maombi ambayo tumefungua tokea Januari na mpaka sasa hivi tuko karibia 50%. Maana yake kwa tuko tunaelekea zaidi ya nusu kwa muda ambao tumeanza mpaka sasa hivi. Na utaratibu wa kupata maeneo ni mrahisi tu, ni anayetangulia anayepata. Na kama tunavyofahamu kuna baadhi ya wateja wetu ambao wengine washazoea uwanja huu, kuna baadhi ya maeneo wanapenda waone kukaa maeneo hayo. Sasa wanapataje maeneo hayo? Ni kwa kuwahi kupata maeneo. Lakini kingine pia kwa mwaka huu katika kupata maeneo, kama tunavyokumbuka miaka ya nyuma ilikuwa lazima mtu aje ofisini kwetu. Tumeboresha safari hii, si lazima mteja afike katika ofisi zetu. Anaweza akapata maeneo kwa kupitia online, kwa maana kwamba akaingia kwenye tovuti ya taasisi. Pale kwenye tovuti kuna sehemu ambayo itamuonesha ya kuhifadhi maeneo wakati wa Sabasaba. Kwa hiyo hii inasaidia kwa wafanyabiashara wetu kwanza kurahisisha, pili kuwapunguzia muda na gharama, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wa nje hawapati changamoto wakati wa kuomba kupata maeneo kwa ajili ya kuonesha. Rai yangu kwa wadau wetu wa ndani ya nchi na nje ya nchi ni kuwaomba kutembelea ofisi zetu kupitia tovuti yetu na mitandao yetu mbalimbali ili kuweza kupata maeneo. Na kwa kweli, kwa kusema kweli, kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo ni kwamba tunaelekea ukingoni, na nipende niseme kwamba kwa mwaka huu mpaka sasa hivi washiriki kutoka nje ya nchi wameongezeka sana, na kutokana na hilo hata sisi kama mamlaka tumeongeza mabanda kwa ajili ya mataifa ya nje. Na hii inaletwa na nini? Kama tunavyofahamu nchi yetu imezidi kufunguka. Kama tunavyofahamu rais wetu amezidi kufungua nchi. Na kufungua nchi hii muda mwingine tumekuwa na tafsiri ambayo sio nzuri muda mwingine. Kufungua wageni waje. Ni kweli nchi imefunguka, wageni wanakuja na sisi tunatoka. Sisi ambao tunasimamia sekta ya biashara, maonesho haya ni sehemu ya kujifunza. Inatoa fursa kwa wafanyabiashara wanaotoka nje kuja kujifunza kwetu, na wafanyabiashara wetu na wazalishaji wetu wa ndani pia kujifunza kutoka kwao.
Naam, mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi maalum kabisa kuhusu maandalizi ya maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba ambayo yanatarajiwa kuanza Juni 28 mwaka huu wa 2024. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Mimi naitwa Beni Mwanantala.
Labda tuwasiliane nao, wao wenyewe watasema tuwatumie kwa email au tuwatumie vipi. Haya, sawa. Okay, asante, bye.
Boss.
Karibu.
Nilikuwa najaribu kupitia schedule yetu hapa, nimekuja kuona kuna hii jambo la maonesho ya Sabasaba. Ya, inabidi tuwahi nafasi mapema kabisa.
Sabasaba saa hizi mbona mapema sana?
Madam, sio mapema, yani hapa tunavyozungumza tuko nje ya muda. Na tukiwahi itakuwa bora zaidi kwetu.
Okay, sio wazo baya, na nafikiri Sabasaba ya mwaka huu itakuwa nzuri sana kwa sababu itakuwa ina mambo mengi sana mazuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umewaza vyema, kesho nenda kalipie. Ukichukua nafasi mapema ina maana tutapata nafasi zile za mbele. Mambo yatakuwa mazuri.
Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu kwamba kauli mbiu ya maonesho haya inasema kuwa Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wadau ambao Wamezungumzia kuhusu maonesho yaliyopita na haya yanayokuja. Je, wamejipanga vipi?
Jina langu ni Doreen Anton Sinare, afisa mtendaji mkuu na msimamizi wa haki miliki kutoka Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, yani COSOTA, ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hii ni wizara ambayo tunaiita Wizara ya Burudani na Furaha. Sisi kama taasisi, moja ya jukumu ambalo tunalifanya ni usajili wa haki miliki ili kuweza kukupa ulinzi wa kazi zako za ubunifu katika sanaa na katika kazi za uandishi. Kwa mwaka jana tuliweza kushiriki Sabasaba na ilizaa matunda kwa sababu tulipata wadau wengi ambao walijisajili na waliweza kusajili kazi zao. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tutakuwepo Sabasaba. Tunawakaribisha sana katika maonyesho hayo. Taasisi, wadau binafsi waweze kushiriki katika maonyesho.
Kwa majina naitwa Lulu Mkude, ni mkurugenzi mtendaji wa TTCL Pesa Limited au T-Pesa. Kampuni ya T-Pesa inajishughulisha na kutoa huduma za kifedha kidijitali kwa njia ya simu na kumwezesha mteja kufanya huduma mbalimbali za kifedha kwa gharama nafuu. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika maonesho ya 48 ya Sabasaba mwaka 2024, kwani T-Pesa pia tutashiriki katika maonesho haya. Na mwaka huu 2024 tumekuja na huduma mbalimbali ikiwemo akaunti pepe au virtual account inayomwezesha mteja kufungua akaunti yake kupitia app ya T-Pesa bila kuwa na SIM card.
Jina langu ni Karim Dickson Meshak, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa NIC Insurance. Ni msimu wa Sabasaba. NIC Insurance kwa zaidi ya miaka 10 tumeendelea kuwa wadau wakubwa wa maonesho ya kimataifa ya Sabasaba. Mwaka huu na kukaribisha kwa sababu kuna mambo mazuri na matamu ambayo haujawahi kuyaona katika maonesho haya ya Sabasaba. NIC Insurance tumefaidika sana. Nakupa ushuhuda tu kwamba NIC Insurance mwaka 2019 ilikuwa imetengeneza hasara ya bilioni 19, lakini ninavyokuambia tunatengeneza faida ya bilioni 63.2. Sabasaba ni sehemu ya mchango mkubwa ambao umetufanikisha NIC kufikia hapo. NIC imechaguliwa kuwa the super brand East Africa. Karibu sana, tukutane Sabasaba 2020.
Naitwa Justin Damian Msigwa kutoka kampuni pendwa ya Oiso Original Product Company iliyoko pale Dar es Salaam, makao makuu Kunduchi B Salasala. Sisi ni wadau na wasambazaji wa bidhaa halisi za ngozi halisi kama vile viatu, mabegi, mikanda na kadhalika vile. Tumekuwa tukishiriki Sabasaba kwa miaka mingi mfululizo, lakini kama kampuni tumepata faida kubwa sana kama vile kukuza wigo wa masoko ndani na nje ya nchi, kufahamika ndani na nje ya nchi pia. Kwa maana hiyo basi tunakuhamasisha wewe mdau kushiriki Sabasaba 2024 ili kukuza soko lako na kufahamika ndani na nje ya nchi kama ilivyo Oiso.
Mimi naitwa Hassani Selemani kutoka Nzalakado Oil Company Limited. Sisi ni wazalishaji wa mafuta halisi kwa ajili ya nywele, ngozi, lakini pia tunayo mafuta kwa ajili ya kula, edible oils. Tumekuwa tukishiriki maonyesho ya Sabasaba kwa miaka ya nyuma tangu mwaka 2017 mpaka mwaka jana pia tumeshiriki, na tuna experience nzuri ya kushiriki kwa miaka ya nyuma kwa kupata wateja wapya na connection kadha wa kadha za kibiashara. Tutashiriki maonyesho ya 48 katika viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo tunawakaribisha, tutakuwepo pale, tutakuwa tuna bidhaa na tutakuwa tuna ofa na promotion mbalimbali kwa ajili ya wateja wetu wapya. Tukutane Sabasaba 2024.
Sabasaba inatupa tija sana kama kampuni kuonekana ndani na nje. Hivyo basi 2024 ninakuhamasisha tukutane Sabasaba.
Tukutane Sabasaba 2024.
Tunawakumbusha wadau mjitokeze ili tushiriki kwa pamoja.
Tukutane Sabasaba 2024.
Maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba ya 48 yanatarajiwa kutoa fursa kubwa kwa vijana, mama lishe, baba lishe na wadau mbalimbali wa maendeleo hapa nchini. Nimezungumza na baadhi ya Watanzania kuhusu maonesho haya yanayotarajiwa kuanza Juni 28.
Kwa maonyesho ya Sabasaba tunanufaika kama sisi wamama wajasiriamali wadogo wadogo, tunanufaika kwa biashara zetu ndogo ndogo kama vile kuuza vyakula, kuuza asikrimu, kuuza mandazi, miogo na vitu vingine vyote mbalimbali. Maana siku hiyo tunafanya biashara mara mbili ya tunayofanyaga kwa siku nyingine. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia kwa hiyo siku ya Sabasaba, tuendelee kuifurahia ili tuendelee kujenga undugu na ujamaa kwa watu mbalimbali.
Sabasaba ya mwaka huu tunatarajia iwe nzuri zaidi kwa sababu biashara naamini itakuwa wawekezaji walioingia kwa kipindi hiki wakati wa mama Wafanya biashara ni wengi watakao kuja kufanya biashara, lakini wakati tunafanya biashara kuna wengine inakuwa ni shamba darasa, kwa sababu kwa watu wanakuja kujifunza kupitia ndani ya hii Sabasaba. Wafanya biashara ambao wanategemea kufanya biashara mwaka huu ndani ya Sabasaba wawai, kwa sababu wako wengi watu. Kwa hiyo tunategemea tupate Sabasaba ambayo itakuwa iko vizuri zaidi kwa mwaka huu.
Maonyesho ya Sabasaba yanatupa fursa nyingi kwa sisi wa Tanzania na sisi wakazi wa hapa karibu na hapo. Kuna vitu vingi, hususan mimi bodaboda huwa napata abiria wengi na kwa wakati mzuri.
Maonyesho haya ya Sabasaba kwa sisi wajasiriamali, mfano kama sisi watu ambao tunafanya kazi za saluni, watu ambao tunafanya kazi za masuala ya urembo na mambo mengine ambayo yanahusiana na biashara hizi ndogo ndogo, tunanufaika sana. Tunanufaika katika engo ipi? Kwanza katika maonyesho haya ya Sabasaba tunapata fursa ya kutangaza kazi zetu. Lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maonyesho haya ya Sabasaba, na lakini pia kwa sisi wakazi wa Temeke tumepata fursa kubwa sana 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 sana. Na nadhani sisi wakazi wa Temeke tuwe mabalozi wazuri sana kwa wenzetu ambao hawanakaa maeneo ya mbali kutoka hapa tulipo sisi. Mfano mimi hapa nipo kwa Azizi Ali, ni mita chache sana kutokea hapa ilipo maeneo ambapo viwanja vya Sabasaba vinapatikana. So mimi kama mimi nitakuwa balozi mzuri sana kwa kuhakikisha watu kwamba wanakuja katika Sabasaba na kuja kuonyesha fursa ya biashara na bidhaa zao walizonazo.
Kweli kama mimi kama mfanyabiashara nimejiandaa vizuri, na Mungu akipenda nitashiriki maonyesho haya kuonyesha fani zangu za biashara yangu, jinsi gani ninavyofanya kujipatia kipato zaidi. Kupitia maonyesho ya Sabasaba natumai nitapata wateja wengi, kwa sababu ni maonyesho ambayo yanaleta watu wengi kutoka sehemu tofauti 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 kwa pamoja.
Siku ya Sabasaba unafahamiana na watu tofauti tofauti, wanakuja katika eneo hili la Sabasaba, wanakuja kuemea, wanakuja kuona, kwa sababu ni siku ambayo na biashara tofauti ambazo hujaziona siku ya Sabasaba utakuja kuziona. Na watu wengi wanatumia hii siku ya Sabasaba kuja kuangalia vitu tofauti tofauti ambavyo wanavitamani kila siku kuja kuviona, kwa sababu ndio siku ambazo ina mkusanyiko wa biashara nyingi na mambo mengi siku hii ya Sabasaba. Kwa hiyo siku ya Sabasaba sisi kwetu ni siku ambayo ina fursa kubwa kibiashara, na pia wengine wanapata siku hii kupata ajira, kujipatia kipato kikubwa kupitia siku hii unaona Sabasaba.
Tunashukuru sana Sabasaba kama nakuja, kwa sababu tunafaidika na biashara na tunaifurahi kwa kuangalia biashara pamoja na twiga na bidhaa vingi vya biashara. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa sababu magari yatakuwa vingi na sisi tunaingia tunalinda magari na vitu na kufurahi na tukiangalia.
Mimi nawakaribisheni sana pale, tukija tutapatana na fursa nyingi sana, watu watapata fursa ya kutangaza biashara zao, watu watapata fursa ya kujifunza vitu vingi sana kupitia kwa wajasiriamali wakubwa ambao wameshaenda viral, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo pia tutapata fursa ya kujifunza vitu ni jinsi gani tuweze kupiga hatua katika biashara zetu. So msimu huu wa 2024 tukutane Sabasaba.
2024 tukutane Sabasaba.
2024 tukutane Sabasaba.
2024 tukutane Sabasaba.
Tukutane Sabasaba 2024.
Tukutane Sabasaba 2024.
Simama tazama, simama imara, kuza biashara ndani na nje. Tanzania nzima tunajivunia TanTrade, TanTrade, bara visiwani tunaitambua TanTrade, TanTrade, dunia nzima.
Ndugu yangu Mtanzania, hakikisha umepata kizimba katika viwanja hivi vya maonesho ya biashara ya kimataifa ya 48 ambayo yataanza Juni 28 mwaka huu 2024. Unangoja nini? Na umesikia kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki, na nikujuze tu kwamba tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua juu ya maandalizi ya maonesho haya. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kwa niaba ya timu yote iliyofanikisha kipindi hiki niseme asante na siku njema.